Felisha sisi sio kweli kwanza, kwa sababu ni kweli tulikubaliana na tuliingia site wote, lakini tulikuja kutofautiana pale ambapo sisi tunafanya kazi tukiwatoa wale wa kwetu, wale wa kwao hawataki watoke. Na hapa mimi naweza nikamuonyesha mmojawapo yuko hapa hapa. Nilimwambia tung'oe hili banda liko karibu na mfereji, akasema hili liache kwanza. Kwa hiyo wanataka tuendelee kutoa wale wa kwetu, lakini wao wa kwao hawataki kuwatoa. Na nataka nikuhakikishie mkuu wa mkoa, una vyombo wewe vingi tu. Naomba uagize watu waje waangalie mitaa ifuatayo. Agrey, kuanzia mtaa wa Agrey na Nyamwezi mpaka Msimbazi, kuanzia mtaa wa Mchikichi na Nyamwezi mpaka Msimbazi, na Lung'ombe Nyamwezi mpaka Msimbazi, Muhonda na Nyamwezi mpaka Msimbazi. Kuanzia saa 4 asubuhi wanashusha mizigo mpaka saa 12. Sisi tunafanya kazi ya kuondoa machinga barabarani, tunakamata wale ambao wamepanga biashara barabarani, wao wanaendelea kushusha mizigo huku wanauza pale pale, ukiwauliza sisi tunalipa kodi. Sasa kama mnalipa kodi kweli mnalipa, sasa ndio muuzie barabarani? Maduka mnayo, barabara za nini? Acheni zipitike. Hilo liko wazi, picha ninazo. Kwa mfano juzi nimemtumia mimi picha mkuu wa wilaya mtaa wa Raha, wanafunga mizigo kuanzia Raha na Muhonda mpaka mtaa wa Mchikichi, hakuna mtu anajigusa toka asubuhi mpaka jioni, njia hazipitiki kabisa. Unakuja unakamata mameza ya machinga katikati, unakamata wengine unawapeleka jiji, lakini wao wanaendelea kufanya yale yale. Kwa hiyo na wao kwanza wabadilike kwenye hilo, kwa sababu kuwatoa machinga kwanza barabarani sio kazi, kama alivyosema dada pale. Machinga wanatolewa kwa amri tu, lakini sasa tumeshatoka huko, tunaweza kutoa amri kwa watu 5,000 kweli? Nyinyi wenyewe mko serious? Watu 5,000, yani unasema tu kuanzia kesho msikae, na nyinyi mtafurahi kabisa, mmefurahi, mnafungua maduka yenu, mnachikalia kabisa. Hiyo sio sahihi. Ni lazima tufuate utaratibu kama serikali inavyosema. Wamesema tukajitathmini, tutakaa. Nimshukuru sana mwenyekiti wa maduka Kariakoo, kwa kweli ni mtu muungwana sana sana sana, kwa sababu yeye anafahamu kwamba alikuwa machinga akakua mpaka sasa hivi amekuwa na maduka na ni mwenyekiti wa wenye maduka. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe mnapaswa kutuvumilia. Sisi wenyewe hatupendi kuwa wamachinga. Kwanza tumechoka kukua juani. Sawa. Halafu kinachoshangaza, wafanyabiashara Kariakoo mna maduka zaidi ya 5,000, lakini wanaolalamika kuhusu machinga hawazidi 20 na ni wale wale. Sasa unajiuliza shida ni nini? Hata kama mna chuki zipunguzeni basi, sisi ni ndugu zenu. Tunatakiwa tuishi kwa amani tu. Hayo mambo mengine yatakuwa sawa.
Swala hili la machinga limekuwa ni swala gumu na zito, na ni swala ambalo lina maumivu makubwa sana kwa wafanyabiashara, na ni swala ambalo linaleta shida kubwa sana katika soko la Kariakoo. Nitoe mfano kwa swala la mauzo. Machinga anauza mbele ya duka la mlipa kodi. Machinga wanaenda kununua mizigo magodauni, wanaenda kununua mizigo kwenye viwanda, wananunua katoni katoni. Nitolee mfano vyombo kwa sababu ndio biashara naifanya na ninaona. Anaenda Selo ananunua katoni, anaenda Jambo ananunua katoni, anaenda kwenye magodauni ya Wachina ananunua katoni. Anafungua katoni, anauza bei sawa na ya mtu wa dukani. Tena yeye anapunguza, kama wewe unauza dazani 12,000, yeye atauza 11,000. Na hiyo katoni ina faida ya shilingi 8,000 au 10,000. Kwa hiyo yeye anatafuta faida hata shilingi 5,000 ili aweze kuuza kwa wingi akushinde wewe ulioko dukani. Na huyu mteja anapokuja anashindwa kuingia dukani kwa sababu njia hazipitiki. Machinga amepanga mzigo kuanzia mezani kwake umeenda mpaka juu, umefunika hadi hilo duka halionekani. Huyu mteja aliyekuja, hata hao wa Kongo, sijui watu wametoka nje, wateja waliotoka wamama wa nyumbani na kadhalika, hata wewe mwenyewe ukitokea ukaja, utanunua kwa machinga au utanunua dukani? Jibu linakuja, utanunua dukani kwa machinga, kwa sababu kuna tofauti ya shilingi 1,000 au 2,000. Kwa hiyo unatafuta pale unafuu ulipo. Kuhusiana na swala la machinga na wafanyabiashara kushiriki kwenda kuwapanga, ndugu mkuu wa mkoa, Hii kwanza ni kuwatafutia wafanyabiashara ugomvi na kuishi bila amani, kwa sababu machinga anapomuona mfanyabiashara ameenda front kupanga meza zake wanachukia sana. Hili jukumu liko mikononi mwako, na ukiamua, serikali ikiamua hata leo kufika asubuhi machinga hakuna hata mmoja bila ushirikiano wa wafanyabiashara. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kakaangu, hakuna haja ya kuwatengenezea wafanyabiashara chuki na hawa machinga, kwa sababu wakati wa lile zoezi la kupanga nilikuwepo kwenye huo msafara, na baadhi waliokuwepo wanajua kabisa vitisho vya machinga vilivyokuwa. Wengine wanatishiwa kwamba tutaonana, nyie ndo mnajifanya vielele wakuja kutupanga huku. Na hawa machinga wanaojiita machinga wana mitaji mikubwa, wamefukia pale chini. Machinga gani ambaye anaacha bidhaa zake zimelala mezani? Chini ya meza yake kuna mzigo wa kutosha amefungia, anaacha ulinzi. Utazani kwamba ni duka amelifunga. Sasa mkuu wa mkoa, naomba tafadhali hili uliangalie kwa umakini na ungejielekeza tu. Mama nadhani ameona kuna baadhi ya picha nyingi sana za machinga ambazo zimepigwa huko. Sasa hivi ukienda hizi wiki ngapi ambazo utakuwa una vikao hapa, wataenda kujipanga, wana ushirikiano mkubwa sana na wako makini na wako vizuri sana. Wakikaa vikao vyao, yani wanajipanga vizuri kabisa. Wakiambiwa wapembeni wote mtoke, watatoka. Ukipita hata hapo wakiwa wameisha pigiwa simu, hutakuta machinga wamezagaa barabarani au wamepanga chini. Ila kukiwa hakuna taharuki yoyote kwamba kuna sekeseke la machinga, utakuta wamejazana, wamepanga mizigo mpaka huko juu, wanatengeneza meza zao, wamefunga mpaka na meza zingine kwa juu. Kwa hiyo hiki kitu kinatuumiza sokoni, kinatufanya mioyo yetu inavuja damu, na tuna kodi rukuki zinazotutegemea. Mkuu wa wilaya huyu hapo ni shahidi, amekaa na sisi sana na tumeshirikiana naye pia kwenye kupanga au machinga, lakini zoezi lilifika wapi? Nenda tu pale Msimbazi kwenye viatu, walitolewa wote wale wa katikati. Sasa hivi nenda utawakuta wamerudi mara mbili zaidi ya pale nyuma walivyokuwa. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala liko mikononi mwenu na mna uwezo wa kulifanya bila kushirikiana na wafanyabiashara, ili kulinda wafanyabiashara wasiingie kwenye shida ya kuanza kutafutana majumbani na machinga kwamba wewe ndio kielele namba moja, naanza na wewe, umenitoa kwenye ugali wangu. Kiongozi wa machinga, mwenyekiti anakuja na gari, mwenyekiti wetu anaenda kwa mguu. Hebu uone picha, linganisha hapo, mlipa kodi anatembea kwa mguu, lakini machinga anatembea amekaa. Hivyo unaona kwamba hivyo vitu vina uwiano. Ungekuwepo sokoni mheshimiwa mkuu wa mkoa, haya yanayoendelea, sidhani kama hata wewe pia ungeweza kuvumilia hivi vinavyoendelea kwetu.
Nilisema juzi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye baraza la biashara, masoko haya yanayojengwa sasa hivi wanawahi hao wenzetu kwa sababu ya nguvu ya kiuchumi. Nilizungumza habari ya soko la Mwenge limejengwa pale, machinga hatukupata nafasi pale. Mimi ni mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Limejengwa soko la Mbagala, hatukupata nafasi pale. Leo la Kariakoo tulianza kupata taarifa kwamba limejaa likiwa linaendelea na ujenzi kutokana na hii mifumo inayojengwa. Huyu anayelalamikiwa machinga leo hapa anaduka yeye Kariakoo, anaduka yeye Mwenge, anaduka yeye Mbagala, lakini anataka wamachinga waondoke bila kufikiri wazo mbadala kwamba waende wapi. Kwa mimi niombe tu tufikishie salamu zetu hizi kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu tunampenda sana. Ujenzi wa masoko yale ujengwe, lakini kwenye ugawaji wa vizimba kwenye hayo masoko tushirikishwe, tupewe kipaumbele ili tuweze kuondoka barabarani.
Wafanyabiashara mtapewa mwongozo, mtatoa watu, machinga mtatoa watu, lakini vile vile halmashauri zetu pamoja na baadhi ya watu wengine tutakaoona wanafaa wataingia, bila kusahau vyombo vya dola. Kwa hiyo timu ni muhimu ikawepo, lakini ifanye kazi kwa haraka sana. Jambo la pili, timu hiyo itafanya pia kazi ya kuweza kushauri baadhi ya barabara. Lakini kabla timu hiyo, mkuu wa wilaya ya Ilala na timu yake yote kuanzia sasa wakatoe proposal ya haraka Ya njia zipi tunadhani tunaweza tukafuata ule ushauri au yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwetu, kwa ni njia zipi ambazo zinaweza zikatumika. Na hii na kuagiza mkuu wa wilaya ushirikiane na watu wa TARURA na TANROADS, lakini bila kusahau ofisi ya OCD katika wilaya yako, ambao ndio mtafanya kazi hiyo kwa pamoja ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na timu hiyo kama nilivyosema itapewa hadidu za rejea. Na jambo la mwisho, kama ambavyo wenzangu wengine wamesema na nimeona tena kule mwishoni kule yule bwana anasema kundi la machinga na kundi la wafanyabiashara pia sio dogo, ni kundi kubwa ambalo technically inabidi liwe handled with care. Kwa maana tu mwendo tufanye huu kwanza, lakini agizo la tatu, machinga na uongozi wa machinga ambao mko hapa mmekwisha elewa mwelekeo uliopo sasa. Sasa mkaanze kuwaeleza wenzenu ili wawe na utayari, ile preparedness tunaita, waanze kujiandaa katika hali ya kawaida, kuanza haraka sana kuzifungua njia ambazo leo zimefanyaje, zimefungwa. Kwa hili maana yake ninyi viongozi wa machinga mkalianze. Mimi nitafuata, lakini nataka nisitumie nguvu nyingi sana. Nataka ninyi wenyewe muhamasishane kama ambavyo mkoloni Mwingereza alifanya, alitumia weusi kutawala weusi wenzao. Sisi tunatumia machinga kutawala machinga mwenzake, ili angalau mambo yaweze kwenda mazuri zaidi. Kwa hiyo tukatomeni elimu hiyo ili kwa ujumla mambo yaweze kwenda vizuri sana. Na jambo jingine kwa upande wa wafanyabiashara, yale ambayo tunadhani mwenyekiti wa wafanyabiashara unaweza kuanza kuyatekeleza kwa kuwaambia wafanyabiashara, basi yaanze kutekelezwa. Na mwisho, sote kwa pamoja tukaujenge upendo. Sote kwa pamoja tukaujenge upendo. Usidharau mtu ambaye bado anakuwa, kwa sababu huwezi kujua anadondokea wapi. Lakini pia usizibe masikio kujifunza kwa aliyekuwa, kwa sababu una cha kujifunza kwa aliyekuwa. Kwa hii ni kwa machinga, ni kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo tunachokizungumzia leo ni nini? Ni kuwe na strategic plan ya succession plan ya walipa kodi, succession plan za viongozi, succession plan za wafanyabiashara. Tusipolifanya namna hiyo, maana yake ni kwamba hata sisi kwenye taifa, Mheshimiwa Rais hawezi kuchagua viongozi wa rika dogodogo kuwa viongozi. Sijui kama naelewa mpaka hapo. Malalamiko yote ambayo yanatolewa na hizi pande zenu, ukizisikiliza vizuri, yote ni genuine. Genuine sana. Ila tujitahidi kwenye approach ya kuiziendea hizo mambo zote, zisije zikawa ni approach za kutusababishia kutukata miguu na tukahitimisha kuwa si wafanyabiashara tena. Approach zetu lazima ziwe imara, zote lazima tulindane approach hizo, kwamba hiki nikifanya hivi kitakuwa hivi, nikifanya hiki kile kitakuwa namna hii, ili mwisho wa siku Dar es Salaam yetu iendelee kuwa njema. Machinga una faida kwa mfanyabiashara kama utakuwa unanunua vitu pale unakwenda kuuzia pembeni, lakini pia mfanyabiashara naye ana faida kwako kama naye atakuwa anaagiza mizigo kule utaipata. Kwa hiyo wote tunategemeana, hakuna mtu ambaye anaishi peke yake, wote tunategemeana, mambo yaweze kwenda vizuri. Basi baada ya kusema haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.